Labda waliositisha wachezaji kutokucheza kwenye mechi hapa mpaka mmefunga magoli 3-1.
Ndugu yangu, tuseme kwanza alhamdulillah, mechi imemalizika salama. Haikuwa siku nzuri kabisa kwa Young Africans siku ya leo. Haikuwa siku nzuri kutoka dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho ya mchezo. Matokeo ya leo ni matokeo ambayo mchezo wa mpira wa miguu umekuwa ukiyatoa kwenye moment tofauti tofauti. Ni matokeo ya kushtua. Hakuna mshabiki, mwanachama au mpenzi wa Yanga ambaye alitegemea.
Lita 3 za asali. Nakoa kwanza. Lita 3 za asali.
Sasa subiri malize basi afu niongee vitu vya maana afu tumalize.
Zimekutosha? Lita 3 za asali zimekutosha. Una cha maana gani cha kuongea sasa hivi Yanga ishaijifia sasa hivi? Wewe unafunga goli 3. Yaani siku hizi muhimu pointi 3. Yaani siku hizi muhimu pointi 3 kweli.
Haya ndio mambo ambayo tuliyatarajia baada ya kupoteza mchezo wa leo.
Sio mliyatarajia, ni lazima yatokee.
Mchezo wa leo hata mabubu wataongea. Tuliyatarajia haya. Lakini imekuwa siku mbaya, nimewambia, umekuwa ni mshtuko mkubwa kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans, lakini mshtuko pia kwa Watanzania wote wanaopenda. Hata nyinyi waandishi wa habari mmeshtuka. Si matokeo ambayo kila mmoja aliyekuja hapa aliyatarajia. Lakini ndio football. Football imekuwa na tabia ya kutoa matokeo ya kushtua kama hivi. Kwa nafasi yetu kama uongozi wa Young Africans, hii ni mechi ya pili mfululizo tumepoteza, na ni nafasi nzuri kwetu sisi kwenye kipindi hiki cha mapumziko ya ligi kupisha kalenda ya mechi za kimataifa kwa maana ya national team, kufanya tathmini ya kina ya wapi tulipotoka, wapi tulipo, na tunafahamu tunaelekea kwenye mechi ya Champions League, mechi ya kwanza ya makundi ya nyumbani dhidi ya Al Hilal. Kwa lazima tufanye assessment yetu vizuri ili sasa tukaamkie hapo. Hizi mechi mbili ambazo tumepoteza hapa ni pigo kubwa kwetu sisi na limekuwa kama funzo kubwa kwetu sisi, lakini ni nafasi ya sisi uongozi kwenda kujadili na benchi la ufundi na wa players kwa ujumla kuhakikisha tunaamka kutoka hapa kwenda kwenye mchezo wa kimataifa tukiwa na nguvu kubwa sana. Tumie fursa hii kwanza kuwashukuru mashabiki wa Yanga waliokuja leo Azam Complex na wale ambao walifuatilia mechi hii. La mwisho niwaambie pole, ndio football. Tulifanya kile tunaweza kufanya, lakini tumeshindwa kupata matokeo mazuri. Mpira umeamua, tumepoteza mchezo wa leo.
Ali, kikosi cha leo pengine kwa kina tofauti kidogo sababu kuna watu ambao hawakupata nafasi pengine kutokana na sababu mbalimbali. Wapo ambao wana maoni tofauti kwamba kukosekana kwa wale wachezaji kumechangia hilo nyewe kupoteza. Unafahamu football lakini pia unaifahamu Yanga. Kukosekana kwa wachezaji baadhi kama kina Ibrahim Bacca kumepelekea nyewe kupoteza mchezo, ndio sababu kubwa.
Hiyo inaweza kuwa moja ya sababu, lakini haiwezi kuwa excuse Yanga kupoteza goli 3 mbele ya Tabora United. Tunaheshimu quality ya Tabora United, lakini sisi kama Young Africans lazima tufanye tathmini yetu, tuangalie wapi tulikosea. Sitaki kutumia excuse tumemkosa nani, tumemkosa nani, bado tunayo squad nzuri ambayo ingeweza kutupambania hapa kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo tuwapongeze Tabora, lakini lazima na sisi kama Young Africans tuketi chini tufanye tathmini yetu, tujue tunaamkaje kutoka hapa. Tayari ukiangalia msimamo wa ligi kuu sasa hivi tumeshalingana michezo na tayari tuko nyuma kwa pointi 2. Sio pointi nyingi, lakini pointi ambayo inabidi tufanye kazi kubwa kuzipunguza tuweze kurudi kwenye nafasi ya kwanza. Naamini tukijifunza vizuri kutokea hapa, hii gap ya pointi 2 ni pointi chache, tutakata hizo point, lakini pia tutafanya vizuri kwenye Champions League. Kubwa hili funzo, kila mmoja wetu aende akatathmini kwa nafasi yake, tuweze kuibua kutoka hapa, tufanye vizuri inshallah.
Mashabiki ni wachache sana ambao wamecomplain kuhusiana na kiwango cha Yanga. Wachache mno ndio waona. Wengi wanaonekana kuchukulia ni matokeo ya football. Una nini cha kuambia mashabiki?
Ni matokeo ya football, lakini kwa timu kubwa kama Young Africans kupoteza back to back mechi mbili za nyumbani si jambo linalotokea mara nyingi. Hata ukikumbuka wewe mara ya mwisho Young Africans anafungwa goli 3 ilikuwa ni mechi dhidi ya Belouizdad nafikiri, ugenini. Kwa hiyo si jambo ambalo linajirudia mara kwa mara. Kwa hiyo linapotokea hilo jambo ni fursa ya sisi, of course tunaheshimu football, lakini ni fursa ya sisi Young Africans kufanya tathmini yetu. Msimu bado ndio kwanza huko mwanzoni, tuangalie sasa tunachanga vipi karata zetu tuweze kukaa kwenye mstari. Mimi naamini kabisa tunayo nafasi kubwa ya kutetea ubingwa wetu, tunayo nafasi kubwa ya kufanya vizuri kwenye Champions League, lakini lazima tuangalie hivi pigo viwili tulivyopata back to back, tuifanyie tathmini tuone tunaibukaje kutoka hapa.
Ali, kuna mpango wote pengine mshaanza kufikiria kubadilisha uwanja huu? Maana wapo ambao wanakumbuka nje, wanakumbuka.
Uwanja Ndio maana nimesema Kwenye hizi break ya kupisha kalenda ya FIFA, hii kalenda hii ni nafasi sasa ya uongozi wa Young Africans kufanya tathmini na kwenda kufanyika tathmini pana. Tathmini ambayo utauheshimu mpira, pongeza wapinzani ambao wametufunga, lakini tathmini ya kujipima sisi kama Young Africans, wapi tunajikwaa tuweze kurekebisha, turudi kwenye nafasi yetu. Kwa hiyo yote yanayozungumzwa hayo yatawekwa kwenye kapu la tathmini, alafu tunaamini tuna uongozi imara, uongozi mzuri, uongozi bora, utafanya tathmini yake nzuri na tuta bounce back kutokea hapa kurudi kwenye nafasi yetu inshallah.
Na pia kuwatoa wasiwasi mashabiki wa Young Africans, wachezaji ambao wapo majeruhi watarudi lini?
Tuna Kouassi Attohoula Yao ambaye alipata injury kwenye sehemu yake ya goti na ishauriwa upishe mchezo.
Ali, pole na matokeo.
Nimeona kuna Popat anakata viuno.
Sio Azam.
Nimeona mchana pale na Popat anamwaga mauno hatari ndugu yangu. Oh. Mimi nilikuwa najua ni mechi ya ligi, kumbe ilikuwa ni fainali. Wameshangilia kweli kweli rafiki yangu. Nakuja hapa nimeona wachezaji pia wamekuja na wake zao, familia, yani kama kuna medali wanavishwa. Kumbe ni pointi 3. Timu ndogo bwana. Ndugu zangu ni bismillah.
Ali, kwa mara ya kwanza msimu huu mmepoteza mchezo wa kwanza wa ligi kuu NBC kwenye miongoni mwa viwanja ambavyo mmevizoea kutumia kama uwanja wenu wa nyumbani.
Yeah.
Hii mmekuwa disappointed kwa namna gani ama kwenye level ya management hili mmelipokeaje?
No, ni football. Ni football na sisi kama Young Africans cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mechi imalizika salama kwenye football, hasa kwenye ligi ambayo ina mechi 30. Sio kwamba utakwenda utashinda utashinda kila mechi. Itatokea kuna moment utapata sare, kuna moment utapata kupoteza mchezo kama umetokea leo hii. Azam FC wameshinda leo kwa goli 1-0, sisi tumepoteza. Tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi kujiandaa na mchezo unaofuatia kwa sababu ligi bado ni ndefu na bado tuna advantage ya kubakia kileleni kwa michezo ambayo tuko nayo. Tukishinda tena yote tutakuwa kileleni nafikiri kwa margin ya pointi 2 au 3 kama sikosei. Kwa hiyo maana yake tuna faida ambayo tuko nayo mkononi, ni kiasi cha kuinua kutokea leo kwenda kwenye mchezo unaofuatia kwa nguvu kubwa kwelikweli. Kubwa ambalo nime observe leo. Watu wengi sana mmefurahi leo. Watu wengi mmefurahi kabisa. Sio tu Azam. Sio tu Azam, nimegundua watu wengi sana wamefurahi leo. Na sio mbaya siku moja moja na sisi tukasababisha nchi ifurahi kama mlivyofurahi leo. Maana naona kila mtu amefurahi leo kwa sababu ya matokeo ambayo yametokea. Wote mlikuwa mna hamu siku moja muone Yanga akifungwa. Yanga amefungwa leo, basi kesho kaleni biliani ndugu zangu.
Sisi sio miongoni mwao.
Sio miongoni mwao. Basi sawa. Kama hampo hapa mliofurahi, kama hawako hapa, basi kesho akale biliani.
Sisi hatujahuzunika, hatujafurahi, tuko neutral.
Hampo neutral eh? Safi. Tunaona sura, unajua haziwezi kujificha. Unaweza ukadanganya, huwezi kudanganya sura.
Ali wakati ligi ikiendelea kumekuwa na malalamiko kwa upande wa marefari. Wewe kama msemaji wa Yanga, upande wenu ikoje kwenye mchezo ambao
Hapana, hapana, hapana. Mimi siwezi kabisa leo hii kupoint kidole changu kwa mwamuzi. Mimi na point heshima kwa Azam FC kwa mpango kazi wao, na mwisho nawapongeza sana wachezaji wangu. Jamani, tumepata kadi nyekundu mapema kwelikweli. Lakini ukiangalia umiliki wa mchezo, tumecreate nafasi kwenye mechi kubwa kama hii, unacheza pungufu kwa zaidi ya dakika sio 70, alafu bado unawa contain wapinzani, unatengeneza nafasi. Almanusa tufunge goli hapa dakika ya 89, Nickson Kibabage. Maanake kuna quality kubwa kwenye timu yangu. Hata tukipungua bado kuna uwezo mkubwa wa kushindana. Kwa mechi kama hii, kwa quality ya Azam, Yanga anapungua, ungetegemea Azam wamiliki mchezo, wa create nafasi, waongeze magoli, lakini tuliweza kuwa contain, tukawa tunawashambulia. Kwa hiyo imeprove kwamba tuna wachezaji wazuri ambao wanaweza kuishi kwenye nyakati ngumu tukapata matokeo mazuri wakati mwingine.
Ali, mashabiki wa Young
Ali
Mnachangia.
Africans wameonekana wakirusha machupa ya maji. Wewe ni afisa habari wa kikosi cha Young Africans.
Hizo ni hisia za kawaida kabisa kwenye football. Hisia za kawaida kabisa kwenye football kwa sababu mashabiki wanakuja kiwanjani namba moja wanataka timu yao ishinde. Kwa hiyo timu inapokuwa ipate matokeo mazuri zinatokea hisia kama hizo, lakini pia sio kitendo kizuri. Kwa hiyo tutaendelea kuelimisha mashabiki wetu, sio kitendo kizuri kilichofanyika, lakini mwisho wa siku sisi kama uongozi wa Young Africans jukumu letu ni kuimotivate team kutokea hapa iendelee kufanya vizuri. Basi unajua tumepoteza mchezo mmoja na tuna advantage bado ya kubakia kileleni. Kwa hiyo hatuoni kama kuna pressure kubwa kwetu sisi. Sana sana ni kutoka hapa kuchukua hili funzo kuendelea mbele. Mwaka jana tulipoteza michezo miwili kama kumbukumbu zangu ziko sawa, si ndio bwana? Tulipoteza game mbili tukatoa ubingwa mechi tatu kabla. Kwa hiyo tulipoteza game moja, ni kiasi cha kujipanga tupunguze hiyo game nyingine ya pili tusipoteze, tubakie kwenye mstari inshallah.
Ali mchezo.
Wanatamba sana.